Zedi washamfunga.
Eh?
Washamfunga.
Washamfunga?
Kitambo.
Heh.
Unajua mimi nilijua tu atamfunga.
Ah. Huyo kila siku.
Ndiyo, lakini sina uhakika kama atafungwa kama anavyofungwa au atafungwa atatoka kama Sumana kesi ya 8 ya 7 kwenda ya 8.
Ah.
Anaikuwa ndani siku ya pili ya tatu yupo nje.
Kibacha unapata shida sana. Yule bwana hafungiki.
Naamini mara hii pengine huenda akatoka.
Ah, sijui kwa sababu yule jamaa mimi namfahamu vizuri na familia yake naifahamu vizuri.
Ndio.
Unanifahamu? Yule jamaa si rahisi kufungwa. Kwa sababu kwanza kwa wale pesa ipo. Atafungwaje?
Wangapi washafungwa? Wana mapesa yao wanafungwa.
Hapa kwetu hapa. Hapa kwetu hapa.
Ni ukosefu tu usimamizi wa sheria zenyewe.
Unajua katika serikali haiwezekani wote wawe wamenyooka, hiyo kitu haiwezekani.
Na hiyo inaeleweka kama
Na ndio maana ukamwona yule jamaa akifungwa anatoka. Akishtakiwa kesi wanazidi. Jiulize kwa nini wanazidi na kile kitu wakifanya kuna namna hapo.
namna hivyo.
Sio watu hazima tunafahamu.
Namna hivyo mimi nakubaliana nayo kwamba namna hivyo. Lakini sasa imefika mahala hapa hawazungumzii kwamba labda pesa ipo juu ya sheria. Unielewe hapo.
Ndio. Sawa sawa. Asante kwa kunielimisha.
Isipokuwa ni usimamizi tu wa zile sheria zenyewe. Na hapa kwa tunashukuru kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya taasisi zinashika vizuri hatamu ya uongozi na wanafanya kama ilivyo. Lakini kuna baadhi ya wengine ambao wamo ndani yao ndio wale unakuta inafanya figisu figisu mpaka mwisho hata yule alikuwa yuko imara naye anaanza kufanya nini? Anayumba. Kesi.
Shoti tuseme kwamba wanachangia.
Wanachangia
Wanachangia kuendeleza huu mambo haya mambo visa fulani.
udhalilishaji na ubakaji. Lakini kwa kesi hii na yule unajua yule nani Mzee Hassan yule bwana na hivyo kahangaika sana mpaka kufikia hatua kwamba mpaka kafungwa, jasho linamtoka. Lakini wakati mwingine tuzungumze mawili mawili, na sisi wenyewe tunachangia.
Eh?
Sisi wenyewe wakati mwingine tunachangia kwa sababu kwamba wewe umeenda umemwona mtu anafanya tukio la ubakaji, tukio la udhalilishaji, unamuona kwa jicho lako, unashuhudia mtu anafanya.
Kwa sababu gani?
Sasa kwa muhali tu, ya unamuonea muhali tu, uende kutoa ushahidi, atafungwaje? Sasa utakapokaa nyuma nyuma muhali, utabaki daima dumu dawamu unanyoshea serikali vidole kuikosoa, lakini kumbe ilikuwa tujikoshe sisi kwanza, alafu ndo tuikoshe na serikali. Tuangalie sisi tushatakata na serikali inahitaji kutakata, na tutakuwa tuna kila sababu ya kunyosha vidole. Mimi na ushahidi tutakuwa nao. Mimi kesi imetokezea, nimeenda kutoa ushahidi na ushahidi ni wa kweli, lakini kwa nini serikali imefanya hivi? Utakuwa na sababu. Lakini usikae pembeni tukasema serikali inafanya hivi nafanya hivi nafanya hivi, kumbe wewe hukwenda kutoa mchango wako.
Sawa sawa. Kwa hilo tutakuwa sisi tunachangia raia wenyewe.
Ndio, ndio.
Unanifahamu? Lakini sasa vile vile Kibacha nikwambie kitu kimoja. Wanasema kuna msemo mmoja anasema serikali ina mkono mrefu, kwamba huwezi kufanya kitu serikali wasifahamu.
Ndio.
Elewa hivyo kwa sababu kuna watumishi wengi wa serikali kuliko raia.
Na wewe ni mmoja wapo na mimi ni mmoja wapo.
Haswa. Kama mimi ni mtumishi, lakini naamini kwamba kuna kesi anaenda kutoa, kama mimi mfano nitajitokeza bwana, kutokana na hali nitaenda sehemu sasa. Bwana 1 2 3 4 5 ipo hivi. Lakini je, ile swala litaishia vipi? Finishing ikiwa nzuri, mimi utanipa moyo wa kufanya ile kazi. Lakini finishing kwa sielewelewi na mimi siwezi nikafanya kazi, nitajua nitaweka bifu na ule mshikaji tu labda anaofanya ile issue, au nitaweka bifu na kwa sababu sisi ndo wanajamii.
Serikali imefikia hatua imepanga hukumu kwamba anayekamatwa na kosa hili atafungwa, adhabu yake ni hii, adhabu yake ni hii, anayekamatwa na kosa hili. Sasa ili akamatwe na ili ahukumiwe ni lazima lile kosa kwanza akamatwe, la pili ashtakiwe, la tatu ahukumiwe.
Ndio.
Tayari anakamatwa, anashtakiwa, baada ya kushtaki anachunguzwa kile alichokifanya, baadaye tena ndio inakuja hukumu. Sasa bwana, mimi naona tumezungumza vya kutosha.
Na.
Na sasa hivi mpaka sasa nakwambia kijua hakijapanda bado.
Sasa.
Na hii ni asubuhi, watu wanapiga biashara asubuhi.
Ndio.
Nilisikia taarifa pale, baada ya kukuta hapa naona nikupe, lakini nikujulisha tu kwamba mzee nani yuko ndani. Sawa?
Bwana afungwe huko bana we.
Afungi ndio mbali huyo.
Afungwe kwa sababu hichi kitu ashazoea, anatoka, anashtakiwa. Akitoka bila anapata dhamana. Kwa kidogo wale pesa zipo.
Ala.
Wale si mabuya buyu wale pesa kidogo zipo, na hapo kwetu ndio kama unavyoona. Kwa kama ile mchongo upo, hafungwi bana mtu, tusidanganyane.
Ala. Mimi ninavyoiamini serikali sasa hivi ilivyojipanga kuhusu masuala haya, hata uende na polo la pesa imejipanga na utaona.
Labda imejipanga sasa. Labda imejipanga sasa hivi.
Mimi nakwambia tena nala tena nakwambia bwana wewe, hala hala.
Haya, mimi ndo hicho ndo ninachokifurahia mimi.
Usitoka test Yaani sasa hivi serikali imejipanga usije ukatesti kwa udhalilishaji.
Ha? Eh bwana.
Nakwambia mimi.